Penalti ya kwanza Yanga wanapata.
Yanga wanapata penalti iliyopigwa na Jose Moloko.
Moloko anapiga penalti ya kwanza na ujaza mpira kambani. Penalti ya pili inakwenda kupigwa na Msindo, eh? Ni Lusajo Mwaikenda yule. Lusajo Mwaikenda anakwenda kupiga penalti ya kwanza kwa Azam.
Azam wanakwenda kupiga penalti ya kwanza ikipigwa na Lusajo Mwaikenda, jezi nambari 5.
Lusajo Mwaikenda ndo anakwenda kupiga penalti ile. Shapuliza filimbi tena, anarudi nyuma hatua 4 5 6 7, karudi mbali sana 7 1 2 3, anapiga penalti, goal!
Azam wanapata penalti ya kwanza iliyopigwa na Lusajo Mwaikenda, jezi nambari 5.
1-1 sasa. Anakwenda kupiga penalti Zawadi Mauya. Zawadi Mauya anakwenda kupiga penalti ya pili kwa Yanga.
Yanga wanapiga penalti yao ya pili ikipigwa na Zawadi Mauya, jezi namba 20.
Kwenda kupiga penalti na Zawadi Mauya. Zawadi Mauya, shapuliza filimbi tayari, 1 2 3, anacheza. Goal!
Yanga wanapata penalti ya pili ambayo ilipigwa na Zawadi Mauya.
Kaipiga penalti laini sana, lakini mpira ukajana, kipa ameifuata, lakini mpira ukamzidi akili ukajaa kambani. Penalti ya pili kwa Azam, anakwenda kupiga Nikola yule. Yes, ni Rogers Kola. Rogers Kola kwenda kupiga penalty.
Azam wanakwenda kupiga penalti yao ya pili ikipigwa na Rogers Kola, jezi nambari 10.
Rogers Kola anakwenda kupiga penalty ya msikilizaji, sikiliza. Najua kuna watu watakuwa wamebana maeneo fulani. 1 2 3, Kola anapiga goal!
Azam wanapata penalti yao ya pili iliyopigwa na Rogers Kola.
2-2 sasa. Penalty ya tatu ya Yanga inakwenda kupigwa na Dickson Job.
Yanga wanapiga penalti ya tatu inakwenda kupigwa na Dickson Job, jezi nambari 5.
Dickson Job anakwenda kupiga penalty ya tatu kwa Yanga. Shapuliza filimbi tayari, 3 4 5 6 7 8 tua 8 kabla nyuma. Dickson Job 1 2 3. Hii lawama hii.
Wanakwenda kupiga penalti ya tatu, mpigaji akiwa ni Kenneth Muguna, jezi namba 28.
Nasikia kazi ya lawama ndio hii. Kenneth Muguna anakwenda kupiga penalty ile. Johora bado hajaonesha kwa nini kocha Razak Siwa aliamua kumpa nafasi aingie. Muguna kama anatemeka temeka hivi anapiga 1 2 3. Goal! Goli jepesi kabisa.
Kenneth Muguna anapata penalti ya tatu kwa upande wa Azam.
Sasa anakwenda kupiga penalty ile Mayele. Muda wa lawama sasa umewadia.
Yanga wanakwenda kupiga penalti ya nne inakwenda kupigwa na Fiston Kalala Mayele, jezi nambari 9.
Muda wa lawama sasa. Ule muda wa lawama umewadia sasa. Fiston Mayele. Shapuliza filimbi tena, anaambiwa piga 1 2 3. Goal!
Yanga wanapata penalti yao ya nne iliyopigwa na Fiston Kalala Mayele, jezi nambari 9.
Anafunga penalty ya 4. Sasa ni muda wa lawama. Muda wa kupeana lawama umewadia. Muda wa kupeana lawama umewadia sasa. Ukikosa hapo umezamisha jahazi la wenzako.
Azam wanakwenda kupiga penalti yao ya nne inapigwa na Yahya Zaidi, jezi namba 21.
Ya haya zaidi anakwenda kupiga penalty la msikilizaji wa Radio 1. Muda wa lawama umefika. Muda wa lawama umewadia. Najua kuna watu wanafinya finya. Ya haya zaidi anakwenda kupiga penalty ile. Sikiliza, 1 2 3. Inapigwa penalty hiyo. Inapigwa na jaa kambani, kipa aliufuata lakini jaa kambani.
Azam wanapata penalti yao ya nne Iliyopigwa na Yaya Zaid.
4-4 sasa. Muda wa lawama ndo huu. Saido Ntibazonkiza anakwenda kupiga penalty. Penalty ya tano.
Yanga wanakwenda kupiga ya tano inayopigwa na Saido Ntibazonkiza, jezi namba 6.
Nakwambia huu ni muda wa lawama sasa. Muda wa lawama ndio huu. Muda wa lawama ndio huu. Saido Ntibazonkiza kwenda kupiga penalty ya tano kwa Yanga. Muda wa lawama. Muda wa lawama. Ana sita. Go!
Yanga wanapata penalti ya tano iliyopigwa na Saido Ntibazonkiza.
Muda wa lawama. Kwa somo kukiliwa basi na kakungu kunaliwa. Ndio hivyo tena. Kwa kungwi kukiliwa na kwa somo pia kunaliwa.
Azam wanakwenda kupiga penalti ya tano akipiga nahodha Agrey Morris Ambrose, jezi nambari 6.
Agrey Morris Ambrose anakwenda kupiga penalty ile. Muda wa lawama. Yes. Sasa ni penalty ya tano kwa Azam, anakwenda kupiga Agrey Morris Ambrose. Je, ataizamisha Azam baharini? 1 2 3, sikiliza penalty ya msikilizaji, anapiga go!
Azam wanapata penalti ya tano iliyopigwa na Kikwete Agrey Morris.
5-5. Muda wa lawama sasa ni zile moja moja, ngumi change tunazita, piga ni kupiga sasa. Yannick Bangala anakwenda kupiga penalty ya sita. Ni muda wa lawama. Ukisikia muda wa lawama ndio huu sasa. Yannick Bangala shapuliza filimbi tayari. Yannick Bangala 1 2 3, anapiga go!
Yanga wanapata penalti ya sita iliyopigwa na Yannick Bangala, jezi nambari 4.
Muda wa lawama, anakwenda kupiga penalty.
Young Azam wanakwenda kupiga penalti ya sita inakwenda kupigwa na Daniel Amo, jezi nambari 3.
Daniel Amo walikuwa wanajishauri nani akapiga penalty ya Azam. Wachezaji wa Yanga wakawa wanaambia vipi, pelekeni mtu bwana. Vipi, pelekeni mtu bwana. Anakwenda kupiga Daniel Amo penalty ya sita kwa Azam. Mida lawama ndio hii. Daniel Amo, sikiliza penalty hiyo msikilizaji. 1 2 3, atafanya nini? Johora goalkeeper wa Yanga. 1 2 3, anapiga shuti, goal! Kipa alifuata lakini mpira ulikuwa mkali ule, anakata mauno.
Azam wanapata penalti ya sita iliyopigwa na Daniel Amo, jezi nambari 3.
Dickson Ambundo anakwenda kupiga penalty.
Yanga wanakwenda kupiga penalti ya saba inapigwa na Dickson Ambundo, jezi namba 37.
Mida lawama. Mida lawama hii. Hii. Mida lawama hii, mida hii. Dickson Ambundo anakwenda kupiga penalty ya saba kwa Yanga. 1 2 3, anapiga shuti, goal! Shaitoa lawama yake.
Dickson Ambundo anapata penalti ya saba kwa upande wa Yanga.
Mchezaji aliyeng'ara sana hii leo Tepsie Evans anakwenda kupiga penalty ya saba kwa Azam.
Azam anakwenda kupiga penalti ya saba inapigwa na Tepsie Evans, jezi namba 22.
Tepsie Evans anakwenda kupiga penalty. Kwenda kupiga penalty ya saba kwa Azam. Hii mida lawama. Sikiliza penalty ya msikilizaji wa Radio 1. Shapuliza filimbi tayari, 1 2 3, Tepsie. Nazunguka zunguka na gula kushoto, Tepsie anapiga shuti, goal!
Azam anapata penalti yao ya saba ambayo imepigwa na Tepsie Evans, jezi namba 22.
Anakwenda kupiga penalty Farid Mussa. Mida ya lawama. Mida lawama hii.
Yanga Wanakwenda kupiga penalti ya 8 ambayo inapigwa na Farid Musa Malik, jezi nambari 10.
Mida lawama hii. Farid Musa Malik anakwenda kupiga penalty ya 8 kwa Yanga.
Kwanza kwa moto tayari. Walikuwa mwache tu.
Anakwenda kupiga Farid Musa, 1 2 3. Anapiga gol! Goli zuri sana, penalty nzuri sana kwa goli la kushoto. Sasa anakwenda kupiga.
Yanga wanapata penalti ya 8 ambayo imepigwa na Farid Musa Malik.
Paul Katema, hii ni mida lawama hii. Hii ni mida lawama hii ya kulaumiana hii. Ukikosa lawama ni za kwako hizo. Osalale.
Azam anapiga penalti ya 8 ikipigwa na Paul Katema, jezi nambari 10.
Assalamu alaikum walahi. Paul Katema anakwenda kupiga penalty ya 8 kwa Azam, 1 2 3. Anapiga chato.
Azam wanapata penalti ya 8 ambayo imepigwa na Paul Katema.
8-8. Yasin Mustafa anakwenda kupiga penalty ya 9 kwa Yanga.
Yanga wanakwenda kupiga penalti ya 9 ambayo inapigwa na Yasin Mustafa, jezi namba 24.
Yasin Mustafa anakwenda kupiga penalty ile ya 9. Yasin Mustafa gula kushoto. Kazi ipo. Mida la 1 2 3 anakwenda kupiga penalty ile. Anasogea. Kapaisha. Amepaisha penalty ile Yasin Mustafa. Yasin Mustafa anapaisha. Yasin Mustafa anapaisha.
Yasin Mustafa amekosa penalti kwa upande wa Yanga.
Anapaisha, anakosa penalty. Nilisema mida lawama hii.
Mudathir Yahya anakwenda kupiga penalti ya 9 kwa upande wa Azam.
Nilisema mida lawama hii. Mudathiri Yahaya kwenda kupiga Mudathiri Yahaya. Mudathiri Yahaya anakwenda kupiga penalty ya mwisho. Akipata basi Azam anakwenda finali, akikosa penalty zinaendelea 1 2 3. Mudathiri anapiga gol!
Anapata penalti ya 9 kwa upande wa Azam. Azam mikwaju 9 ya penalti, Yanga penalti 8. Azam wanatangulia fainali ya michuano hii ya Mapinduzi kwa mwaka huu wa 2022.
Azam Football Club wanatinga fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, wanamtoa bingwa mtetezi Young Africans Sports Club katika mchezo wa nusu fainali ambao umepigwa hapa dimba la Amani.
Azam wanatangulia fainali ya michuano hii ya Mapinduzi kwa mwaka 2002.
Penalty takriban 9, penalty takriban 9 zikipigwa hapa, Yanga akipata 8.
Azam mpo? Azam Azam mpo?
Haya,
Mchezaji bora, jopo la makocha watano limemtangaza mchezaji Kenneth Muguna kutoka Azam Football Club kuwa mchezaji bora wa mechi hii ya leo.
ngoja na mimi naweka sawa. Mchezaji bora ni Kenneth Muguna, msikilizaji wa Radio 1.
New man of the match.
Mpira unamalizika sasa na Azam wana